Hakuna
Hakuna kama wewe.
Milima yayeyuka, yayeyuka kwa Mwite jemedari wa vita.
Sauti.
Hakuna milima yayeyuka. Kwa Mwite jemedari wa vita.
Sauti.
Hakuna milima yayeyuka, yayeyuka.
Kwa sauti.
Ni wewe jemedari wa vita, wa vita. Hakuna
Kama wewe.
milima yayeyuka kwa nguvu zako, kwa sauti.
Yako.
Ni wewe jemedari wa vita, hakuna milima yayeyuka kwa sauti yako tu.
Kama wewe.
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Ni wewe jemedari wa vita, hakuna kama wewe.
Bwana umeinuliwa.
Milima yayeyuka, jemedari wa vita, jemedari wa vita, milima yayeyuka. Ni wewe jemedari. Milima yayeyuka, milima yayeyuka, magonjwa yayeyuka, magonjwa yanayeyuka siku ya leo, milima yayeyuka siku ya leo Bwana. Every mountain, my Father, every mountain is being brought down, my Father. Milima yote yayeyuka siku ya leo, milima yote maishani mwetu yanayeyuka siku ya leo, milima yote yayeyuka, milima yote yayeyuka, milima yote yayeyuka, milima yote yayeyuka, milima ya utasa yayeyuka, milima ya magonjwa yanayeyuka, magonjwa yote yanayeyuka. Every sickness, my Father, is being brought down, my Father. Milima yayeyuka, milima yayeyuka, milima yayeyuka Bwana. Every mountain, my Father, is being brought down, my Father. In your presence, Lord, milima yote yanayeyuka, milima yote yanayeyuka Bwana, milima yote yanayeyuka Bwana. Rasepala, bakenda liakokata, masepala, sepelika yandaraba, repasokato, makayando, siba, repazilia, makopalandebo, repazikayandaba, repasokotoria, repasadaba, reposalia, laposeketerebozia, milima yayeyuka, milima yayeyuka, kwa sauti yako tu Bwana. Ewe jemedari wa vita, jemedari wa vita, jemedari wa vita, jemedari wa vita. Mapepo yote yanatoroka, magonjwa yote yanatoroka, kwa sauti yako tu Bwana, kwa sauti yako tu Mfalme, kwa sauti yako tu Bwana, kwa sauti yako tu Bwana. Ukisema neno moja Bwana, mahangaiko yote yanatoweka, umaskini yanatoroka, magonjwa yote yanaondoka, utasa wote yanaondoka. Ni kwa sauti yako tu Bwana. Radabosikayandaraba, repesiandaba, lekebasiande, lakopasukatalaba, repesikayandaga, lakopiandalaba, rapesikayandaga, lepe, redebosatalaba, lepasokatilaba, repesakata, milima yayeyuka, The miracles are being released, my Father. The blessings are being released, Lord. Milima yote yanayeyuka Bwana, milima ya ukame Ebeneza, milima ya umaskini Bwana yanayeyuka, mfalme amani, magonjwa yote yanayeyuka, milima Bwana yanayeyuka, milima za laana Bwana yanayeyuka siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Makaso katalaba repase telebosia rapase teleba makesi palia dudara makesi palada makesi kayantaraba repeso katalaba masepeli kayandabo.
Nĩndarĩria kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩndarĩria kĩgongona gĩkĩ Ngai, kĩgongona gĩkĩ Ngai Baba, nĩndahoya kĩgongona gĩaku gĩthingu Ngai, nĩthengio Baba nĩ ũndũ wa wega waku kuona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku.
Radabosi kayandebo satilamayate. Jesus, Jesus, Yesu unatawala Bwana, unaondoa milima yote Bwana, unaondoa milima yote Bwana, vikwazo vya uchumi Bwana, milima mataifa yetu Bwana, unaondoa Ebeneza Bwana, milima za umaskini Bwana, unayaondoa Bwana, milima za laana Bwana, laana zote Bwana unayeyusha Bwana, hakuna jambo Bwana litakalosimama Bwana kinyume na mapenzi yako Bwana.
Wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtahootagwo, wĩ Ngai ũtũragia kĩĩranĩro gĩaku Ngai, ũtũraga wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩndakwambararia, rũcinĩ nĩndakwambararia, o we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu na kĩa ũthamaki Ngai witũ, ndũngĩhananio na Ngai ingĩ, ndũngĩhananio na Ngai ingĩ Ngai Baba, nĩ ũtũraga wĩ mũthamaki, nĩ ũthamakaga hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo waitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩndaria igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku, we nĩũtũhotanĩire, nĩũtũhotanĩire, nĩũtũhotanĩire. Lord, I pray for your power. When I pray for your strength, salvation on this house, Father.
Redabosi kayantaraba raposi ketebayanta rekamayanda base pelikayantobo raso katalaba repesi kayan paladosi kayantaraba ribabaso kotolobo makepala tebasi kayantobozia rakosi kayantarabo radabasi namarandosika rabasi kayanterebo.
I pray, Father, for more power. I pray, Father, for more anointing. Power, anointing. More power, more anointing, more anointing, more anointing, more power, more anointing, more anointing. In the name of
Oh, milima ya yeyuka Bwana, milima ya yeyuka Bwana, baraka zinaachiliwa Bwana, uponyaji wako unaachiliwa Bwana, vikwazo vya uchumi Bwana yanayeyuka Bwana, mateso mahangaiko yanaisha yote Bwana, ukosefu Bwana unaondoka Bwana, ni kwa sababu ya sauti yako Bwana. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu, milima yayeyuka kwa sauti yako tu, milima yayeyuka kwa sauti yako tu, milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Umasikini unayeyuka kwa sauti yako tu, magonjwa unayeyuka kwa sauti rima baba sokotolobo, umasikini unayeyuka kwa sauti yako tu, laana yayeyuka ni kwa sauti yako tu, utasa unayeyuka riba baba sina mayantebo. Oh, Takatifu Yesu, Yesu, Mtakatifu Yesu, Yesu, you are holy, Jesus, Jesus, you are holy, Jesus, Jesus, Mtakatifu Yesu, Yesu, you are holy, Jesus, Jesus, you are holy, Jesus, Jesus, Mtakatifu Yesu, Yesu,
Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, hakuna mwingine mtakatifu ila wewe.
mtakatifu Yesu, Yesu. Naweza sema mtakatifu, takatifu Yesu, Yesu. Milima yanaondoka, mtakatifu Yesu, Yesu. You are holy, you are holy, Jesus, Jesus. You are holy, you are holy, Jesus, Jesus. Mtakatifu, takatifu, Eva. Takatifu, katifu, Yesu, Yesu. You are holy, you are holy, Jesus, Jesus. Takatifu, takatifu, Yesu. Makerubi na maserafi wanamuimania wakisema kwamba yeye ni mtakatifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye anastahili. Makerubi wazee 24 wanasujudu wakisema kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa masaa 24 wanainama wakisema, kusujudu mbele za Bwana wakisema kwamba Yesu ni mtakatifu. Bwana u mtakatifu, Bwana Yesu u mtakatifu, Bwana bendera ya ushindi wetu Bwana, mfalme mkuu na Mungu mkuu Bwana, bendera mshindi wetu Bwana, shujaa wa msalaba Bwana, mtakatifu na mkamilifu Bwana. Anasema kwamba wanasujudu mbele za Bwana, wakisujudu wakisema ya kwamba wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Kwa masaa 24 Bwana wanasema kwamba wewe ni mtakatifu mfalme, and you are holy my Father. Holy is your name Jesus, holy is your name Father, holy is your name Jesus, holy is your name Father, holy. Woo! Your name is holy Jesus. Your name is holy Father. Oh, yes.
Wewe ndiwe mtakatifu. Tutulie katika uwepo wa Bwana. Tulia tu katika uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Mungu wetu, wewe ndiwe mtakatifu. Sisi wanadamu tumejaa madhaifu mengi Bwana. Wewe ndiye mtakatifu wa watakatifu. Tunakupa sifa zetu Bwana, tukisema ni asante Mungu wetu. Asante kwa uwepo wako Bwana ambao umekuwa pamoja nasi. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uguso wako Bwana. Pokea sifa Bwana. Asante Jehova. Tukiwa tumetulia katika uwepo wa Bwana, naenda kumwalika Reverend wetu kaweze kutusogeza mbele za Bwana mchana wa leo. Karibu Baba, katika jina la Yesu.
Asante Mungu wetu. Bwana, tunafurahia kwa uweponi mwako kwa jinsi ya kipekee. Bwana, umetuhudumia, nafsi zetu zimetiwa nguvu, umekuwa pamoja nasi. Tunaungana pamoja na mtumishi wako Daudi anaposema katika Zaburi, wewe huhuisha nafsi yangu. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu hatuko jinsi tumeingia. Bwana, mioyo yetu imepata nafasi ya kuyeyuka mbele zako.
na jinsi ya kujifungua wazi mbele zako ewe Jehova. Asante Bwana, ni kwa sababu ya kila milima iliyotajwa katika maisha yetu, kwa uwezo wa nguvu zako na kwa uwezo wa ibada hii, na hiyo milima inaenda kuyeyuka. Hiyo milima ya mikopo na madeni Bwana inaenda kuyeyuka kutoka katika maisha yetu. Hiyo milima ya magonjwa inaenda kuyeyuka kwa uweza wa neno lako ewe Bwana, na kila milima ya mikosi na nuksi na balaa inaenda kuyeyuka kutoka katika ibada hii ewe Mungu wetu. Mambo mapya yafanyike katika maisha yetu. Utukufu wako Baba uonekane katika maisha yetu. Enenda pamoja nasi ewe Bwana. Tunaomba Baba utembeleo wako kwa kiwango kingine. Uwepo wako Baba ukakae ndani ya nyumba hii kwa kiwango kingine. Kila uzito katika mioyo ya watu, Mungu ninaomba ukaondoe huo uzito Bwana, ukaachilie breakthrough katika mioyo yetu, ili Bwana tukaweze kubarikiwa katika ibada ya mchana wa leo. Twajisongeza kwako Baba tunapoendelea. Mungu wetu kazidi kutuhudumia kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakuheshimu Mungu na tunakuinua. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Basi tupigie Bwana Yesu makofi mchana wa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nataka tuingie kwa section nyingine ya kulete sadaka. Kuruhusu tu tunaweza tukaketi, na waimbaji pia watatupatia wimbo tunapotoa sadaka zetu, na wale ambao tuko na fungu la kumi, nafasi yetu nzuri pia kulipa fungu la kumi. Tuko hapa kwa sababu ya kumuinua Bwana. Tuko hapa kwa sababu Mungu kuna mambo makuu ametutendea. Tuko hapa maana tunafurahia kukaa uweponi mwa Mungu. Basi naomba tukaweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, mikononi mwetu tuko na sadaka, wengine tuko pia na zaka. Mungu wetu, naomba ukazipokee. Tunakuheshimu na matoleo haya, ikafanyike kuwa manukato mbele zako, ikapendeze machoni pako. Tunapotoa kwa mioyo ya kupenda na mioyo mikunjufu, ewe Bwana, ukaipokee ewe Mfalme. Tunatoa Mungu wetu maana umetubariki. Tunatoa kwa sababu Mungu wetu wewe ulitoa. Biblia inasema ya kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee. Nasi mchana wa leo Baba tunatoa madhabahuni pako ewe Bwana. Bwana ukapanue hema zetu. Bwana ukatuwekee ulinzi wako wa kipekee. Hazina zetu Baba zikaweze kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki Baba kila mkono unaonyoshwa kutolea. Mungu wetu kawabariki. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi ninawakaribisha tukaweze kulete sadaka zetu. Amen. Kama wewe ni mgeni, kwa hizo bahasha ndio huwa tunaweka fungu la kumi, kisha tunaleta hapa mbele pamoja na sadaka. Thank you. Karibuni.
Karibuni wanakwaya. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha hekima yako wewe, umetukuka, Umeinuliwa ewe Bwana vizazi.
Vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Hey. Oh. Kazi zako Vizazi
Hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye
ewe na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha hekima yako wewe, umetukuka, umeinuliwa.
kazi zako zaonyesha wako umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Oh, kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu,
oh, kweli wewe, hey,
kweli wewe wastahili
wastahili, umeketi juu, oh Baba,
sana kwenye kiti cha enzi,
Bwana wangu we tukufu.
umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Oh, kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu,
wewe, kweli wewe
kweli wewe wastahili,
umeketi
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
juu sana, Baba yangu utukufu.
umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Oh, kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu,
wewe, wewe ni, oh, kweli wewe, hey,
kweli wewe wastahili,
wastahili Bwana, umeketi juu sana, juu sana,
sana kwenye kiti cha enzi,
hey, Bwana kufu.
umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirisha machoni pangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirisha machoni pangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni
hey, oh, kweli wewe
kweli, wewe wastahili,
umeketi
umeketi juu sana
juu sana, hicho kiti cha enzi Baba.
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu,
Oh, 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 kweli wewe,
wewe ni kweli, wewe,
wewe, oh, kweli wewe
wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili,
wasa umeketi,
umeketi juu sana,
oh, penye kiti cha enzi umejivika utukufu ewe.
wewe ni
Sifa zako Kinywani mwangu kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako nikuimbie Mungu wangu, nionyeshe heshima yako malangoni pako wewe, na kutukuza na kuinua ewe Bwana. Sifa zako zikinywani mwangu kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako nikuinue Mungu wangu, ionyeshe heshima yako malangoni mwako wewe, na kutukuza na kuinua ewe Bwana. Kweli wewe, mwambie wewe, mwambie kweli wewe, wewe umeketi juu sana, kiti cha enzi Baba, utukufu wote ni wako Baba. Oh, kweli wewe, wewe ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Bwana. Wewe umeketi juu sana, kwenye kiti cha enzi Baba tunakuabudu. Oh, oh, kweli wewe, hey, wewe ni Mungu wa miujiza, hakuna kama wewe. Unatawala mfalme wa ajabu, hakuna kama wewe Bwana. Umeketi juu sana Bwana, tunakuheshimu Jehova, tunakuheshimu Mungu wetu. Kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu,
Oh yes. Oh yes.
wewe ni Mungu, kweli wewe,
Oh yes.
wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni oh, kweli wewe, kweli wewe ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Kweli wewe ni Mungu wa miujiza Bwana. Oh, umeketi eti Bwana kiti cha oh Yesu, utukufu wote ni wako Bwana. Oh, kweli wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Bwana. Reketete pasakatala posai. Oh Jesus, umeketi kusa kwenye kiti chako cha enzi Bwana tunakuabudu. Tumejua patata. Oh, kweli wewe, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa matendo makuu Bwana.
Kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe Bwana umeketi juu sana, juu sana, juu sana Bwana. Ichaleboseketeliaposekela oshe hatala.
Oh yes.
Omwambie kweli wewe, kweli wewe
Kweli wewe.
Sasa umeketi.
We love you, Jesus.
Kweli wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo kama wako Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Matendo yako ni makuu Bwana. Yesekete oshala Yesu umeji. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mwambie wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu juu ya yote. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni Jehova. Wewe ni Jehova. Hakuna kama wewe Bwana. Yes. Yeah.
Asante Bwana. Ninaomba tusimame na miguu yetu. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu. Ninaomba uzungumze kitu kuhusu maisha yako tunapoenda kumwalika mtumishi wa Bwana, Pastor wetu, Reverend wetu, akaweze kuendelea kutokea hapo. Nena kitu, mwambie Mungu asikupite. Neno linapopita, Mungu akakutane na moyo wako, akakutane na hitaji lako mchana wa leo. Baba ni asante. Pokea sifa. Karibu pastor wetu. Hallelujah.
Father, we thank you. Baba, ni asante kwa uwepo wako, kwa uaminifu wako, kwa kutembelea kwa jinsi hii. Tunafurahia ewe Jehova, maana uweponi mwako Mungu wetu misingi inayotesa maisha yetu inavunjika. Tawala zinazofinyilia maisha yetu zinateseka katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuheshimu, Bwana tunakuinua. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tupige makofi mazuri weponi mwa Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Father, we love you. Father, we bless you. Father, we thank you. Father, we give you glory.
Thank you, Lord.
We thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikupe nafasi usalimie mtu, mwambie karibu katika ibada ya siku hii ya leo. Mungu akubariki sana kwa kuwa katika ibada hii. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. Ningetaka tu nikaribishe watoto wetu niwaombee tunapoashiria waende kwa darasa lao. Karibuni watoto wetu wa Sunday School. Nataka niombe na nyinyi mnapoenda kwa klasi yenu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Mungu ametupatia watoto wazuri. Watoto wetu wako smart sana. Si watoto wetu wako smart sana. Si tuwapigie makofi. Naona leo wako smart, wanapendeza sana. Amen, amen, amen. Hallelujah. Glory. Najua ni vizuri pia kuweka mtoto wako akiwa msafi. Kuna picha anapeana. Unaweza ukasababisha watu wakakudharau kwa jinsi umeweka watoto wake. Unaweza usiwe na nguvu nyingi ya kuanulia zile nguo, labda ni za kutoka Take au wapi, Lakini pia kufua na iwe safi na iwekwe vizuri, si kuna umuhimu sana. Bwana asifiwe sana. At least mtoto anaonekana presentable, hamwachilii anaenda akinuka mkojo sijui nini. Hapana, kuna vitu vya kuepukana nazo. Praise the name of the Lord. At least kuna yale mambo basic tunaweza tukafanyia watoto wetu. So tunapoona watoto wako smart jinsi hii, ni jambo la kupendeza na ni jambo linanitia moyo, na pia ninashukuru kwa sababu ya wazazi kuweza kuweka watoto wetu katika standard. Maana yale mambo unayomfundisha mtoto hata akiwa mdogo anainuka na hiyo standard, hiyo kitu inaubika kwake, anajua kukaa nikiwa mchafu sio sawa. So unaona hata akitembea akishikwa na kauchafu anajipanguza, lakini ukimwachilia hivi akae kama boma la ng'ombe, atakuwa anakaa hivyo hivyo, na watu wakiona mtoto wanauliza ni wa nani. So mimi naamini ya kwamba usafi sio kwa sababu ya mtu kuwa na pesa nyingi, lakini usafi ni kitu kinaubika ndani yako, unapenda kuwa msafi, you look presentable. Mmoja akasema ya kwamba cleanliness is next to godliness. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata Mungu anapendezwa na mambo masafi, si ni sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Usikae tu na kule mstari wa kusema ya kwamba Mungu anatazama moyo, kwa hivyo sasa nitembee nikiwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna uzuri kuweka watoto wetu wakiwa wasafi. Unakuta kama hauwezi kupeleka kwa saruni akatengenezwa kakazi, si nywele inapunguzwa, inakaa kiasi ambayo inakaa iko na heshima, si ndio? Bwana asifiwe sana. Ili usije ukaachilia mtoto anatoka anakuja kanisani anakaa ni kama ametoka mahali kwa shimo, lakini unaangalia unaona ya kwamba kweli hawa watoto hata vile wanaenda kanisani wanapendeza. Si kweli? Si watoto wetu wanapendeza? Amen. Amen. Hallelujah. Si ndio my friend? Si uko smart? Amen. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, umetusaidia Baba, umetubariki na watoto hawa. Tunafurahia Bwana kwa sababu ya neema yako iliyo juu ya watoto wetu. Tunazidi kunena baraka juu yao, tunanena baraka juu ya walimu wao. Neno wanalopokea siku ya leo likaleta utofauti katika maisha yao. Ninawafunika na damu ya Yesu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Aha, tupungiane. So amen. Sasa nafikiri ile shida kubwa niko nao ni wale watu wako kule mwisho, kule mwisho mpaka kule kwa kona. I think kama wewe sio Asha, ninaomba tujaza jaza hizi viti at least hii row ambayo iko na mzee wa Mbua iwe ndio ya mwisho. So wale wako ile row ya mwisho, taomba tu tujazane hapa, takuwa ni vizuri. Amen. Hizi viti zinahitaji ziketwe. Tena hii ya mbele ni nzuri sana. Wakati unaona watu wanaumia na joto, wewe utakuwa unawaangalia tu, maana unajua kwamba wewe unapata breeze. Hii hapa mbele ni nzuri zaidi. Hii yuna hapa. So bado nangojea wale wako pande ile. Nitaomba tu tusongee, tusongee. Amen. Mimi nashukuru Mungu, nimebarikiwa na nimeokoka, ninampenda Yesu. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuja kwa ibada hii ya asubuhi ya leo. Nafurahia. Praise team, tunashukuru kwa nafasi yenu. Kwaya mmetupeleka vizuri, na saa ingine tunafurahia ninaposikia kwamba ni kweli nilikuwa uweponi mwa Bwana. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu ya mimi na wewe kuweko katika ibada hii. Wewe ndio umesababisha ibada iwe jinsi ilivyo. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa pili na mlango Samueli wa pili mlango wa 6. Samueli wa pili mlango wa 6, taanzia pale mstari wa 12. Nataka nisome pale, kuna somo ambalo tumekuwa nalo kuanzia Monday siku ya kesha, kaja Thursday na leo ningetaka nikaweze kuendelea. Basi nasoma kuanzia mstari wa 12.
That is 2 Samuel chapter 6 from verses number 12 to verses number 23. Nitasoma. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mstari wa 13. Hata ikawa watu walilolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarubeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katika hema, katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Mstari wa 18. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake, na Mikali na binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa tukufu leo namna gani? Akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli, mojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. 21. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Baba, ukalibariki jina lako na ukalibariki neno lako Mungu wetu, ninapolinena katikati ya watu wako Baba siku ya leo. Ninaomba Bwana ukanitie nguvu na Bwana ukaniinue. Asante Bwana kwa sababu ya uhai uko ndani ya hili neno. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Basi nimesema somo ambalo tumekuwa nalo katika wiki hii, nimeongea kuhusu restoring the ark of God back to the church. Restoring the ark of God back to the church. Ninataka kuongea kuhusu hali ya kuliregesha sanduku la Bwana likarudi kanisani. Amen. Na nikasema napoongea juu ya sanduku la Bwana ninamaanisha uwepo wa Mungu. Ninamaanisha presence ya Mungu. Ninamaanisha Roho wa Bwana arudi kanisani. Tunapoingia kanisani tunasikia kuna uwepo wa kwamba tunapoingia unasikia hali ya anga imebadilika. Unasikia kuna mahali pa kitofauti umeingia. Na Biblia inasema ya kwamba mahali wawili au watatu wamekutana kwa ajili yangu, nami nitakuwa katikati yao.
Which means ya kwamba Mungu anaheshimu vile sisi tuko, ya kwamba kama tumekutana kwa ajili yake, basi yeye atakuweko katikati yetu. Na tunaweza pia tukakutana lakini pasikuweko na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana kama njia zetu hazijakuwa sawa, basi itakuwa ni ngumu Mungu akaweze kuwa katikati yetu. Juzi nilikuwa nikiongea kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Noa. Na ukisoma Genesis chapter 7 pale mstari wa kwanza, Mungu anapoongea na Nuhu anamwambia kwamba nimekuruhusu wewe na jamii yako muingie kwenye safina kwa sababu nimekuona ukiwa mwenye haki katikati ya watu wote katika hichi kizazi. Bwana asifiwe sana. So which means ya kwamba kile kilisababisha Noah akaqualify kuingia kwenye safina ni kwa sababu yeye pamoja na watu wake walikuwa wasafi, walikuwa wenye haki. Na anasema ya kwamba in your generation, at this generation you are found righteous. And that's why he qualified kuwa mmoja wa kuingia katika ile safina. Mchana wa leo, kama vile tumekusanyika mchana wa leo, tunatarajia mambo yafanyike yale yaliyokuwa yakifanyika katika kanisa la mwanzo. Na nafikiria kwamba ni Monday nikaelezea vile kanisa lililojengwa na Suleimani lilipomalizika na watu wakaingia kufanya ibada. Hiyo ni katika kitabu cha Second Chronicles chapter 5. Biblia inasema ya kwamba na ibada ikaendelea. Na ibada ilipokuwa inaendelea na watu wakisifu na kumuinua Mungu, Biblia inasema ya kwamba ghafla kukashuka kitu kama wingu, ikakaa kama moshi. Uwepo wa Mungu ukawa mwingi sana, watu wakafurikiwa na nguvu za Mungu, watu wakaendelea na kuomba, watu wakaendelea na kusifu. Biblia inasema ya kwamba hata makuhani hawakuweza kuendeleza ibada katika ile taratibu ibada ingetakikana iendelee. Bwana asifiwe sana. Nimesema ni katika, I think that is Second Chronicles chapter 5 from verses number 12 to verses number 16 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hapo kulikuwa na wingu ambalo lilishuka, na wingu linaposhuka kuna mambo ni lazima yakae kando. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So wana wa Israeli walielewa siri iliyofichwa ndani ya sanduku lile la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na nguvu za Mungu, na nikasema kwamba kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na the Ten Commandments, na kulikuwa na fimbo ya Haruni, na pia kulikuwa na yale mana wana wa Israeli walikuwa wanakula. Hizo ndio zilikuwa pale zikimwakilisha Mungu kwenye lile sanduku. Na hilo sanduku likiondolewa katikati ya wana wa Israeli, walikuwa na kipindi kigumu sana. Na hiyo inadhihirisha kwamba wakati uwepo wa Mungu umetuondokea, sisi tunakuwa wakavu sana, na kushambuliwa kwetu adui anapata access ya haraka sana kuweza kutuangukia na kutuangusha na kutupiga. Praise the name of the Lord. Maana katika kitabu cha Samuel, First Samuel chapter 4, ukisoma Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wakipigana na Wafilisti, na Wafilisti wakang'ang'ana, wakahakikisha kwamba wameiba lile sanduku la agano. Maana walijua kwamba tukiliiba hili sanduku tukienda nalo, wana wa Israeli tutakuwa tumewamaliza. Bwana asifiwe sana. Na lilipoibiwa katika hiyo vita na wana wa kuhani Eli, Eli alikuwa na wana watoto wake, vijana wake wawili, akina Finehasi na Hofni, wote wakafa kwenye hiyo vita. Na sio hivyo tu, juu ya hiyo sanduku la agano likaondolewa na wale Wafilisti wakakimbia nalo, adui akakimbia nalo. Maana anaelewa ya kwamba wakati uwepo wa Mungu umeondoka, hawa watu wanakuwa wadhaifu, hawa watu kuwashambulia ni rahisi. Biblia inasema ya kwamba na mtu mmoja aliyeona vile vita imeendelea akakimbia kwenda kumwambia Eli. Eli ndiye alikuwa kuhani, kumwambia kile kimefanyika. Na alipoenda akamwambia Eli, akamwambia kwamba kule wana wa Israeli wamepigwa sana, na sio hivyo tu, vijana wako wawili wamekufa kwenye hiyo vita. Na Biblia inasema ya kwamba, na akaambiwa pia kwamba na sanduku la agano pia limeondolewa. Na Biblia inasema ya kwamba Eli alipotajiwa kwamba sanduku la agano pia limeenda, Biblia inasema ya kwamba yule mzee mahali alikuwa ameketi akaanguka chini. Alipoanguka akapasuka pasuka na akafa.
Alikuwa ni mzee sana, kwa sababu kupotelewa na uwepo wa Mungu, Bwana asifiwe sana. So we need to value the value that is in the presence of God. Tunapokuwa uweponi mwa Mungu, kuna kitu nastahili tukaweze kuvalue. Kama vile yule mzee aliposikia kwamba imeenda, Biblia inasema ya kwamba na akaanguka na akafa. Na sio hivyo tu, Biblia inasema ya kwamba na hata mkaza mwanae. Bwana asifiwe sana. Pia tuna watu wa bara ambao hawaelewi. Mkaza mwanae ambaye alikuwa ni msichana, alikuwa ameolewa na wale vijana wake. Mmoja wa kijana wake alipoambia kwamba pia mume wake amekufa, wale vijana wamekufa pale, na akaambia kwamba na pia sanduku la agano pia nalo limeenda. Biblia inasema ya kwamba yule mama ghafla akashikwa na uchungu wa kuzaa na akazaa. Bwana asifiwe sana. Unajua, nataka nilete uelewe uzito wa kupotelewa na uwepo wa Mungu. Alipotajua kwamba na sanduku la agano limeenda. Hiyo nimesema ni First Samuel chapter 4. Kisoma hapo utapata hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. So alipoambiwa maneno hayo, Biblia inasema ya kwamba na akashikwa na huo uchungu na akaanza kuzaa, na katika hali hiyo akawa amezimia. So alipokuwa anamalizia kuzaa yule mtoto, wale wakunga wakijaribu kumfariji fariji, yeye akawa amezimia na nakata roho. Lakini pia inasema ya kwamba lakini kabla hajafa akapatia yule mtoto jina, akamuita Ichabod. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Ichabod inamaanisha ya kwamba uwepo wa Bwana umeondoka au utukufu wa Bwana umeondoka. So kukazaliwa mwana ambaye anaitwa Ichabod. Na mimi nasema ya kwamba katika maisha yako tunakataa roho ya Ichabod katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kusizaliwe Ichabod katika maisha yako, maana inamaanisha kwamba uwepo wa Bwana umekuondokea, utukufu wa Bwana umekuondokea. Ninaomba ya kwamba katika kanisa hili pasizaliwe ma Ichabod, kukazaliwe watu ambao watawakilisha uwepo wa Bwana ndani ya nyumba hii, watu wanaotembea na uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kunahitajika watu ambao wanakuwa na hiyo shauku ya kumbeba Mungu, ya kutembea wakiwa ndani ya uwepo wa Mungu, watu ambao wamejazwa na nguvu za Mungu, wanaenda wakimtafakari Mungu, watu ambao wanashikwa na kiu ya Mungu, kama vile Zaburi 42 mstari wa kwanza vile inavyosema ya kwamba kama vile ayala anavyoonea kiu mito ya maji. Kwa sababu niseme hivi ya kwamba anayependa kuwa uweponi mwa Mungu ndiye huyo ambaye huwa anasikia kiu, lakini yule ambaye hakuwagi na shughuli hiyo, Bwana asifiwe sana. Unajua wale wanaokunywa pombe, walevi wa pombe, wao ndio huwa wanasikia kiu. Mimi kwa sababu sikunywi pombe, mimi sisikiagi kiu ya pombe, lakini wao huwa wanasikia. Waulize kama tunao hapa. Bwana asifiwe sana. Waulize ya kwamba huwa anasikia kiu hiyo ya pombe kwa sababu ni kitu amezoea kuwa nacho. So akikaakaa kama hajacharge anasikia kiu. Na yule ambaye amezoea kukaa uweponi mwa Mungu, anaposikia kana kwamba hajapata nafasi nzuri, kuna kiu huwa inainuka ndani yake. Na naomba ya kwamba na hiyo iwe sehemu yako ya kusikia kiu ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Yaani hiyo kiu inakuja ni kama vile usiku umepita, usiku huu umelala ukisumbuka, kuna masaa ilifika unaanza kusumbuka, maana unatamani sasa kuwa kwenye ibada, kuwa uweponi mwa Mungu, kuwa mahali. Bwana asifiwe sana. Si mwaka huu ubadilike. Haleluya. Mwaka huu ubadilike. Sema ya kwamba mimi na Mungu tutakuwa bamba kwa bamba. Bwana asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie baba kwa bamba. Haleluya. Yaani mimi na Mungu ni hapa kwa hapa. Sitakuwa mtu wa kusukumwa. Sitakuwa mtu kama anasukumiwa. Sitakuwa mtu nikiwa kwa ibada mimi ndio naonaga ibada ikiwa ndefu. Wengine wanaona ibada ikiwa fupi, wewe unaona ikiwa ndefu. Kwa sababu umeingizwa maeneo ambayo sio yako. Maana sasa hivi mimi kiniingiza kwenye maeneo ya watu wanakunywa pombe, iwe labda kuna jambo limelazimisha niwe pale, basi mimi nitakuwa na usiku mrefu sana sana. Lakini wenye wanakunywa naendelea na wakichaji, wao ndio wanasikia kama ndio wanachangamka. Wanasikia kuna korogeka kule ndani, wanasikia kuendelea pale ndani. Lakini wewe ambao umezoea ukaa uweponi mwa Mungu, unapopata chansi kama hii, wewe unasikia siendelee zaidi. Halo?
Bwana Yesu asifiwe sana. So nikasema ya kwamba katika uwepo wa Mungu kuna mambo huwa yanatarajiwa, na nikataja mambo kadhaa. Ni kwenye uweponi mwa Mungu deliverance inapatikana, ni kwenye uwepo wa Mungu kuna mambo ambayo nilitaja, na siku ya leo ningetaka niendelee na mambo kama mawili. Na nitaje kitu katika mahali ambapo tumesoma. Tumeona jinsi Daudi ameenda na wenzake na wakaenda wakalete sanduku la agano, lilikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Abedi. Biblia inasema ya kwamba wakaliregesha kwa sababu Daudi aliona ya kwamba, maana ukisoma chapter hiyo tumesoma ni chapter ngapi? Chapter 6. Ukisoma chapter 5 utaona Daudi wakati huo alifanywa officially, akamwagiwa mafuta na wazee, ndio sasa akafanywa officially kuwa mfalme wa Israeli. Na baada ya hiyo, zile hatua alianza kuchukua kwanza ni kutafuta jinsi sanduku la agano litatolewa mahali liko lirudishwe pale Yerusalemu, mahali ambapo panafanywa ibada. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba na akaenda na akaleta lile sanduku la agano. Biblia inasema ya kwamba na kwenda kulishukua, lilichukuliwa kwa shangwe kubwa sana. Watu wakashangilia, watu wakafurahia, watu wakafanya ibada, watu wakachinja. Hata Daudi akawa anafurahia sana, na watu wakaongozana mpaka lile sanduku likaletwa mahali listahili likaweze kufika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na lilipoletwa, Biblia inaniambia kwamba Daudi kwa sababu ya ile furaha, unajua there is that over excitement, akawa so much excited, yeye anashindwa, yani atafurahia Mungu vipi? Maana anaona ya kwamba utukufu wa Mungu umerudi mahali pake, uwepo wa Mungu umerudi hapa kanisani. Kuna mambo tunaanza kushuhudia yasiyo ya kawaida, maana uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Mahali uwepo wa Mungu najua kwamba ukiweko magonjwa, watu wanakuja mtu akiwa mgonjwa, lakini anapokutana na uwepo wa Mungu hiyo huwa inaondoka. Praise the name of the Lord. Na naomba ya kwamba tutembee ndani ya uwepo wa Mungu, naye akaleta lile sanduku na watu wakashangilia, yeye akashangilia. Mimi nasema kwamba akacheza mpaka nguo zikamuondoka. Na Biblia inasema ya kwamba kwa furaha hiyo yeye sasa, yeye akaamua hata kubariki watu, akabariki watu, akabariki watu kwa sababu ya ile furaha. Yaani uwepo wa Mungu umerudi, hiyo inasababisha anabariki watu. Na akaamua sasa naenda kubariki watu wa nyumba yangu, maana sanduku la Bwana limerudi. Lakini pia inasema kwamba lakini alipoenda, unajua kuna mambo mengine ya kwamba unafanya kwa sababu ni ya Mungu, unaona ya kwamba sasa umepiga hatua, kumbe ni kikwazo kwa watu wengine. Haleluya. Kuna watu wamejaribu kuinuka hata kihuduma, lakini wamezimwa. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipokuwa anaingia kwa nyumba yake, mke wake alipomuona akaanza kumsomea, akamwambia itakuwaje mfalme kama wewe unarukaruka mbele za watu? Hata wasichana hawa wanakuona ukirukaruka mpaka nguo inaanguka, mzee mzima kama wewe mfalme ambaye ana heshima nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nataka nikutie moyo kwa sababu ya kwamba wewe unayeshangia kwa sababu ya kulete uwezo wa Mungu kwa ibada, unajinyima kwa mambo mengi. Saa ingine unaweza ukavunjwa moyo, na nashangaa kwa sababu anayemvunja moyo ni yule wa karibu sana. Haleluya. Yule angekuwa kwanza kumtia moyo, mwambia kwamba ninashukuru nilikuwa nikiombea hiyo safari yenu, vile mlienda kufuata sanduku la agano, mimi nilikuwa nikifurahia, nikiwa nikiomba sana ili mfanikiwe. Hata saa ile niona mnarudi, nilisikia tu kumshukuru Mungu. Lakini namwambia sasa ni nini hiyo ulikuwa unafanya? Yaani hivyo ndivyo alianza. Haleluya. Lakini Daudi akamwambia, mimi ninashukuru hata katika hali hiyo, kile ninajua ni kwamba nilikuwa namuimbia Bwana, nilikuwa namsifu Mungu. Kwa hivyo mchana wale natia mtu moyo kwamba saa zingine utakutana na watu wanakuvunja moyo. Amen. Jinsi unavyojitolea, jinsi unavyojicommit kwa kazi ya Mungu, kuna watu wako pale watakuvunja moyo. Na ninasema kwamba mwingine hata mtu wa karibu sana anashiro, yeye ni wewe kanisani, kanisani kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha niseme hivi ya kwamba katika zile pointi mbili niko nazo ni kwamba tunapokuwa uweponi mwa Mungu, when we are in the presence of God, what do we expect? Ni mambo gani huwa yanafanyika? Katika pointi yangu ambayo nimeongezea ni ya kwamba you get God's blessings. Ya kwamba uweponi mwa Mungu kunafunguka nafasi ya wewe kubarikiwa. Hali ambapo tumesoma pale mstari wa 12, hiyo ni Samueli wa pili mlango wa 6 na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalilete sanduku la Bwana kutoka nyumba ya Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba, na hii inanitia moyo, where the presence of God is present, niseme ya kwamba kutakuwa na mtiririko wa baraka. Amina. Haleluya. Na sio iwe ni sehemu yako. Naomba uwepo wa Mungu sikuondokee. Kama vile mtumishi wa Mungu Musa anavyosema katika Exodus chapter 33, na anasema ya kwamba kama uwepo wako hautaenenda pamoja nasi, basi Bwana hatutaweza kwenda. Lakini Mungu anamwambia kwamba na uwepo wangu uenende pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru kwa sababu uwepo wa Mungu unapoenda pamoja na wewe, nikwambia kwamba baraka zako, milango yako ya baraka itakuwa imefunguliwa, nafasi yako ya kusonga mbele, kile ambacho umekuwa ukitamani kwa Mungu. Nataka niseme ya kwamba uweponi mwa Bwana zinapatikana, kwa sababu imetuambia kwamba pale kwa mtu ambaye anaitwa Obedi, sanduku la agano lilipoingizwa tu likawa limekaa kwa huyo mtu kwa hizo siku ambayo ilikaa, I think about 3 months, ya kwamba ilipokaa pale kwake, hiyo ikasababisha ya kwamba yeye akabarikiwa, vitu alivyokuwa nazo zikaanza kubarikiwa tu kiholela holela, akaanza kubarikiwa tu, yani kubarikiwa tu, ikawa kwamba kuna milango imefunguka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtiririko wa kubarikiwa haukuondoka. Kile alikuwa anatamani kupata, nataka nishukuru Mungu kwa sababu yeye alikipata. Hawajataja ni baraka zipi, lakini wanasema ya kwamba alibarikiwa. Nasema ya kwamba Mungu aliyembariki Obedi, naomba akubariki katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tunapotoka mahali hapa, na najua kwamba uwepo wa Mungu uko mahali hapa, tunapotoka, ni ombi yangu ya kwamba baraka za Mungu zikaandamane pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Naomba upokee uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Pokea uwezo wa Mungu katika maisha yako. Tembea ndani ya uwepo wa Mungu. Tembea katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuunganisha na hiyo neema inayobeba uwezo wa Mungu uliofichwa ndani ya sanduku la agano. Sanduku hili la agano lipate nafasi ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu Kristo, nawe utabarikiwa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba yeye alibarikiwa. Hallelujah. Leo naona sitaenda sana. Nataka nipeane pointi ya pili. Na pointi ya pili nimesema ya kwamba when the presence of God is present in your life, no man can stand before you and bring you down. No man shall stand before you and bring you down. Wakati uwepo wa Mungu, unapotembea ndani ya uwepo wa Mungu, unapotembea ukiwa umebeba hizo nguvu za Mungu, wakati umejawa na nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Nataka nikuelezea kwamba hakuna mtu anaweza akakulete chini, hakuna mtu ambaye anaweza akakuangusha, kwa sababu utakuwa umetembea ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka nisome Biblia katika kitabu cha Joshua. Joshua, mtu amefika hapo Joshua. Joshua mlango wa kwanza. Kuna mtu amefika tusomee. Joshua nafikiri iko after Waamuzi. Umefika hapo? Hallelujah. Father, we love you.
We give you glory, we give you glory. Amen. We love you Jesus. Kitabu cha Joshua, tupate mtu atusomee katika Joshua mlango wa kwanza na mstari wake wa 5. Mstari wa 5 tusomee kitabu cha Joshua. Hapata kuwa Kwa nini? Hallelujah. Uko sawa hapo, uko sawa kabisa. So Biblia imesema hivi ya kwamba ikawa Joshua hiyo 1 mstari wa 5. Kwa hivyo Biblia imesema kwamba hapata kuwa mtu yeyote, yeyote, sema yeyote. Hallelujah. So huyu ni Joshua anahakikishiwa na Mungu, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Praise the name of the Lord. Sema, may that be my portion. May that be my portion. Hallelujah. Si iwe ni mstari wako, ili ya kwamba Bwana ananena na wewe. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. So nimesema ya kwamba no man shall stand before you and bring you down. When you are surrounded with the presence of God. Mtu ambaye amejawa na uwepo wa Mungu, mtu ambaye kanisa ambao ndani yake uwepo wa Mungu umekaa, kuna vitu havitaweza kuondolewa katika maisha yako. Na katika kitabu cha, nianze kitabu cha Judges, kitabu cha Waamuzi, mlango wa 6 na mstari wa 16, kuna kitu yule malaika anamwambia Gideon, anamwambia Gideon maneno ya kumtia moyo na kumwambia kwamba katika vita ambao unaenda, mimi nitakuwa pamoja na wewe. So anamaanisha kwamba uwepo wangu utaenenda pamoja na wewe, na anamhakikishia kwamba na hao watu unaowaona mbele yako, hao Wamidiani utawapiga kama mtu mmoja. Kwa hivyo anamhakikishia kwamba if my presence will go together with you, the Midianites that you have been seeing, the Midians that have been a threat to you, you shall bring them down as one person. Hao Wamidiani utawaleta chini kama mtu mmoja. So hii nataka nilete wazo hivi ya kwamba kama mtu ako na ndani ya uwepo wa Mungu, kuna mambo itakayosimama mbele yako na haitaweza kukuangusha, maana Mungu atakuwa present. Haleluya. Mungu atakuwa pamoja na wewe kama vile alivyoenenda na Gideoni na kukawa na ushindi mkubwa. Na ndivyo hapa anamhakikishia Joshua, anamwambia kwamba tazama wewe Joshua, kama vile nilivyotembea na mtumishi wangu Musa, na hivyo hivyo nami nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu Mungu alimhakikishia Musa ya kwamba mimi nitaenenda pamoja na wewe na uwepo wangu utaenenda pamoja na wewe. Na Musa akawa na ushindi mkubwa katika ile safari. Mahali ambapo kulikuwa na ugumu na uzito, ni ya kwamba Mungu alitokea na akaweza kuwaokoa hata kwenye majanga makubwa. Praise the name of the Lord. So watu hawa hata wakitoka kule Misri, vile Farao alivyoangamizwa na Mungu, naamini ya kwamba Joshua aliona, na Joshua naamini ya kwamba alisikia Musa akiongea na Mungu katika Exodus 33 ya kwamba kama uwepo wako utaenenda pamoja nasi, basi hatutaweza kwenda. Na Mungu akamhakikishia kwamba sasa Musa, mimi Uwepo wangu utaenenda pamoja na nyinyi. Na uwepo wa Mungu ukaenenda pamoja na akina Musa, na Joshua pia alikuwa. Ndipo anamwambia kwamba kama vile uwepo wangu ulivyokuwa pamoja na Musa, na hivyo hivyo nami nitakuwa pamoja na wewe. I will be present always. Hallelujah. May God be present always in your life. In any situation that you are undergoing, may God be present. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamhakikishia Joshua na kumwambia kwamba na kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe, na kwa sababu mimi nitaenenda pamoja na wewe, hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yako atakayeweza kukuzuia katika jina la Yesu. Hallelujah. Narudia huo mstari, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala mimi sitakuacha. Na ninaomba ya kwamba na hiyo sauti iwe kwako katika mwaka huu. Neno hili liwe neno letu, ya kwamba Bwana anavyosema ya kwamba kama alivyokuwa pamoja na Musa, na hivyo atakuwa pamoja nasi, na hata tupungukia wala hata tuacha, na hakuna yote atakayesimama mbele yetu atakayeweza kutuangusha. Hakuna mtu yote ambaye atakayeweza kusimama mbele zetu katika hizi siku zote za mwaka huu, when the presence of God is present. Mimi nataka nikwambia kwamba wewe hautaweza kuangushwa, hautaweza kuzuiliwa kwenda mahali ambapo unataka kwenda, hautaweza kuzuiliwa. Nobody will bring you down. Yaweza kuwa kwamba kuna mambo mengi umekuwa ukirudishwa chini, umekuwa ukirudishwa chini, umejaribu lakini unarudishwa chini. Kuna watu wanasimama mbele yako na wanakurudisha chini, lakini mchana wa leo ninataka nikuunganisha na hili neno liliambiwa Joshua, maana kinywa kilichonena na Joshua ndicho hicho kinywa ambao kinanena kwenye hichi kitabu, ya kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, hivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe, na hakuna yote atakayesimama mbele yako atakayeweza kukuzuia katika jina. So kile hapo unakusudia kufanya katika mwaka huu, ninaomba ya kwamba ukifanya ukiwa na uhakika, unarudi kwenye maandiko ya kwamba si wewe Bwana uliyenena na Joshua, ni wewe Mungu, ninakuweka katika jambo hili ambalo ninalopitia. Praise the name of the Lord. So inanitia moyo ya kwamba Joshua, hata katika safari Joshua aliyoenda, ukisoma historia ya Joshua na vile alivyoenda, utakuta ya kwamba hakujawahi kuonekana mtu mwingine ambaye hajai kupigana vita na strategies nyingi na kwa uwezo mwingi kama Joshua. Hata kina Daudi hawakufikia level ya Joshua. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alikuwa pamoja na yeye na aliangusha maadui wengi, aliangusha watu wengi. Joshua alikuwa na uwezo wa kupigana na watu, naone ya kwamba hawa watu bado sijamalizana na wao, na anamwambia Mungu ya kwamba sasa ninasimamisha jua kwanza lisimame ili nimalizane na hawa watu, na hata mbingu inatii. Haleluya. Sio rahisi waambia jua ya kwamba simama kwa muda fulani mpaka kwanza nimalizane na hawa, kwa sababu anajua kwamba kile niliambia ni ya kwamba mimi nikufagia. So hawa kwa sababu sijamalizana na wao, sasa jua itabidi usimame unipatie nafasi. Mtu mpaka jua linamtii. Sio rahisi. Naongea juu ya walking in the presence of God. And it is my prayer this year, wacha tuwe na wazo ya kwamba we are restoring back the ark of God back in the church katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu anatuhakikishia kwamba kama atakuwa pamoja nasi, ninataka nikuhakikishia kwamba hatutaweza kuzuilika. Tutatembea kwa fujo, tutatembea kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wakati Mungu anapokuwa pamoja na sisi. Nataka nikimalizia mstari wa mwisho, nitaingia katika Revelation. Huo ni Ufunuo mlango wa 3. Nataka nisome pale mlango wa 3. Kuna mstari ambapo ninataka nikasome ili tupatie huo mstari tumesoma nguvu. Haleluya. Maana ni vizuri una interpret mstari na mstari mwingine katika Biblia. Wasomi wa Biblia wanajua hivyo.
Hallelujah. So nimesema ya kwamba when the presence of God is present, no man shall stand before you and bring you down. Hallelujah. Na hivyo Mungu amemwahidi Joshua, kama vile uwepo wangu ulienenda pamoja na Musa, uwepo wangu utaenenda pamoja nawe, na hakuna yote atakayesimama mbele yako atakayeweza kukuangusha katika jina la Yesu. Nataka nisome pale mstari wa 8. Mstari wa 8, Ufunuo 3, mstari wa 8. Au nianzie 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. 8 anasema ya kwamba nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea kuhusu mtu ambaye ako uweponi mwa Mungu, kwamba Bwana anatuahidi ya kwamba hatatuacha wala hatatupungukiwa. Na Mungu anaponena na wapendwa hawa, na naamini ya kwamba na huyo Mungu akanene na kanisa hili katika mwaka huu, na naposema ya kwamba I know your deeds, ndipo anavyosema. Haleluya. Anaongea na kanisa hili, naongea na wapendwa hawa na kuambia kwamba najua kazi yako, ninajua kwamba uko na nguvu kidogo. I know your deeds, I know that you have little strength, yet you have kept my word. Kwa hivyo ninajua kwamba uko na nguvu kidogo, najua kwamba umelitunza neno langu, na pia hujalikana jina langu, na kwa sababu ya hiyo nami nimeweka mlango ulio wazi mbele zako. Kuna mlango nimeufungua mbele zako, na anasema ya kwamba and no one can shut that door. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So Mungu anaponena na kanisa hili na anaponena na wewe mpendwa, anasema ya kwamba ninayajua matendo yako, ninajua kazi yako, ninajua mambo unayoyapitia, ninajua hali zako, ninajua mipango yako katika mwaka huu, ninajua mambo ambayo umepitia, shuka panda na milima yote ambayo umepitia, na hata imefika kiwango ya kwamba hata nguvu yako ni kidogo. Najua kwamba nguvu yako ni kidogo, lakini kuna jambo moja ambalo linanitia moyo ya kwamba umelitunza jina langu, ya kwamba umelitunza neno langu, maana uwepo wa Mungu umefichwa ndani ya neno lake. Kwa hivyo ni ya kwamba kwa sababu ya kulitunza neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba na Bwana anena na watu wao ya kwamba kwa sababu ya kulitunza hili neno na kwa sababu ya haujanikana, basi mimi kuna mlango ninafungua mbele yako. Praise the name of the Lord. So Mungu anamwahidi ya kwamba mimi kuna mlango ambao ninafungua mbele yako, na huu mlango ninaofungua hakuna awezaye kufunga. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alijua ya kwamba anapofungua mlango kuna uwezekano mlango wako ukafungwa. Mungu anaponena hata na Joshua na kumwambia kwamba usiogope, mimi nitaenenda pamoja na wewe, na hakuna yeyote atakayesimama mbele yako atakaweza kukuzuia. Maana Mungu alijua kwamba unapoanza safari, na hasa ukiwa na maono yako mbele zako, kuna uwezekano watu wakasimama mbele yako na wakaanza kukupinga. Kuna watu wanaweza wakasimama mbele yako na wakaanza kukuendea kichini chini. Kuna watu wanaweza kuwa wamesimama mbele yako na waanze kukushafulia jina ili usiweze kwenda mbele. Lakini Mungu anasema ya kwamba sasa mimi ninajua kazi yako na najua kwamba nguvu yako ni kidogo, na kwa sababu nguvu yako ni kidogo, ninajua kwamba mlango ukifunguka na nikuache hivi hivi, kwa nguvu zako kidogo utaweza kuangushwa. Kwa hivyo ni ya kwamba mimi ninafungua mlango na nitakuwa pamoja na wewe, na nitahakikisha kwamba hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mchawi yoyote, hakuna mrogi yoyote, Hakuna yote atakayeweza kusimama mbele yako na akaweza kufunga huo mlango. Maana kuna watu ambao milango yao imefunguka, lakini kumekuwa na watu wamekuwa wakisimama na kuzuia na kufunga milango yao. Na mimi nasema ya kwamba ile waliofunga sasa inatosha. Ile Mungu anafungua mwaka huu, anasema ya kwamba hakuna yeyote atakayeweza kufunga hiyo milango. Anasema, as I open the door before you, nobody shall shut it. No wizard, no sorcerer, no magician, no diviner shall shut the door that I've opened before you. Katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu akufungulie milango ya fedha katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango wa kuunganisha na your destiny carrier katika jina la Yesu Kristo. May God of connections connect you with the people who can add value to your life katika jina la Yesu. Kuna watu wachai kuletwa katika maisha yako, lakini wakachafuliwa na wakajiondoa. Ndio maana bado uko mahali ambapo uko. Lakini mchana wa leo nina neno kwako ya kwamba anapofungua mlango, haleluya, anapofungua mlango basi atakuwa pamoja na wewe ili ahakikishe ya kwamba wale wamezoea kufunga milango ya wengine na hata milango waliokufungia kule nyuma, nataka nikwambia kwamba nobody shall shut that door. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kama wamejaribu kupiga na magonjwa, wanainua mambo ya mikosi, wanahakikisha kwamba wamekukanyagia break, wanahakikisha kwamba kuna mambo wanasema kuchafua. Kama vile nimesema ya kwamba unashikanana na mtu ambaye mnaweza mkasonga hatua, lakini shetani anahakikisha kwamba anaondoa yule mtu ili afunge ile milango. Kuna milango ya watu wengi ambayo imefungwa, na ndio maana wamekwama mahali pamoja katika maisha. Lakini na neno juu yako ya kwamba in the presence of God kuna mambo inaenda kufanyika, kuna milango ambayo inaenda kufunguka, kuna kilio ambayo Bwana anaenda kukuondolea katika jina la Yesu. Hautaishi maisha ya kumark time ya kwamba unafunguliwa mlango, lakini unapoanza kuchukua hatua ule mlango unafungwa, huwezi kupita tena. Umewekewa break, umewekewa kizuizi, umewekewa. Bwana asifiwe sana. Nakataa na kila roho ya stagnation katika jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho ya kuonewa. Unajaribu kufanya jambo lakini kwako kunaangushwa ugonjwa, basi nakuwa ile pesa yote unaopata yote inawekwa kwenye ugonjwa. Ile project ulikuwa uendeshe, hiyo project inakwama. Lakini Bwana asema ya kwamba na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hakuna yote atakayesimama mbele yako atakaweza kukuzuia. No man shall stand before you and bring you down. Hallelujah. Nasema ni kuinuliwa. Hallelujah. Anayekuja pia kwamba anakumaliza atatumika kwa sababu ya kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wataenda kushafulia jina, kumbe ndio watakuwa wakijimaliza. May that be your portion. Wanaosimama na kuchafua jina lako ili wajitengenezee jina, ninaomba iwarudie wao. Hallelujah. Ile statement ambayo watafanya itumike hiyo statement kwa sababu ya kukuinua, itumike kwa sababu ya kutengeneza jina lako katika jina la Yesu. Anayejaribu kukupiga wacha akajipige ndani ya hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunahitaji kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, na nasikia kwamba kuna uwepo Mungu anaachilia ndani ya hii kanisa katika mwaka huu. Kuna watu ambao wanainuliwa katika levels zingine ambao hungeweza kufikiria, maana hiyo neema iko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni mahali tu tumechengwa kidogo, unajaribu jambo, mikosi, nuksi, bara zinakuandama hivi. Pesa inapoingia mkononi mwako haipewi nafasi ya kusimama. Kuna jinsi inaondoka kwenye mikono yako. Ninaombea hiyo mikono yako, kila pesa itakayoingia kwenye mikono yako ikawe imebarikiwa katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe, nguvu za Mungu zikufunike katika jina la Yesu Kristo. Maono ulio nao katika mwaka huu, nataka niseme ya kwamba hakuna mtu yeyote, no man can stand before you to bring you down. You shall flourish in this year 2025 katika jina la Yesu Kristo. Naomba uweza mpya, ninaomba neema ya kipekee, hiyo nguvu ambayo Mungu alimnenea Joshua na akamwambia kwamba kule unaenda hautaweza kupingwa. Na ni kweli Joshua alitembea katika ushindi mkubwa, maana kama Bwana amenena, na najua kwamba Bwana katie kinywa changu nguvu, kama vile ninavyonena na hili kanisa, Iwe ni kama vile ulivyonena na Joshua. Joshua alitembea katika ushindi mkubwa. Joshua aliweza kuangusha hata kuta za Jeriko. Hakujua yale yaliyokuwa mbele yake, lakini hata kuta za Jeriko zilianguka kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Hawakuangusha kwa sababu walikuwa na nguvu katika mikono yao, haikuangusha kwa sababu walikuwa na silaha katika mikono yao, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu walitisha uwepo wa Mungu kwa kupiga kelele na kufanya shangwe, na ukuta ukaweza kuondoka. Ninaomba hiyo grace ikaweze kuwa mbele yetu katika mwaka huu. Hata kuta za Jeriko za kuzuia uingie katika destiny yako, kuta za Jeriko zilisimama zuia wana wa Israeli kuingia katika destiny yao katika Kanani, lakini ainuliwe Mungu kupitia Joshua, kuta zilianguka katika jina la Yesu Kristo. Na nenea kila Jeriko iliyo mbele yako ikaweze kutii na kuanguka in the name of Jesus Christ. May God cover you with his glory. May God cover you with his presence, oh God, in the name of Jesus Christ. May God's presence be evident in your life. Ukaone utukufu wa Mungu, ukaone uwepo wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu unapokuja, it will lift you to another level. Ninaona mtu akiinuliwa, ninaona biashara ya mtu ikiinuliwa, ninaona ndoto za mtu zikiinuliwa, ninaona maono ya mtu ikiinuliwa. Afya yako ninainenea, haitarudi chini tena. It will not go down beyond that in the name of Jesus Christ. Asante Mungu wetu. Nataka nipate mtu ambaye ako mbele za Bwana na kumwambia Mungu ya kwamba mimi ninaingia katika upeo mwingine. Wote ambao wamekuwa wakisimama mbele yangu, Bwana umesema ya kwamba milango naofungua hakuna yote atakaweza kufunga katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamenifungia milango katika hiyo miaka imepita, but this year, from this anointing, from this grace, I know I am going far. I am going far. I am going beyond. Ninaenda zaidi ya kila territories ambayo nimewekewa, ya kila limitation ambayo nimewekewa, ya kwamba kuna mipaka inaondolewa katika jina la Yesu. Bwana ninakubariki. Lord, I thank you for your goodness, for your faithfulness, oh dear Lord. Bwana, achilia uwezo wako, achilia uwepo wako Baba katika maisha yetu. Ukabariki watumishi wako hawa Bwana, ukawabariki Baba, ukawainue Baba, ukawainue. Tunazidi kuomba uregesho, uregesho wa mafuta yako, uregesho wa sanduku lako, uregesho wa uwepo wako ndani ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano lilipoingia katika nyumba ya Obedi, Biblia inasema ya kwamba na Obedi akabarikiwa na vitu vyake vyote vikabarikiwa, maana uwepo wako ulikuwa ndani ya nyumba yake. Naomba Bwana mchana huu wa leo Baba, tunapokea huo uwepo, tunapokea huo uwepo Baba kutoka kwenye nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Baba ukakae kwa ukuu. May your presence, my Father, may you dwell in this house, O dear Lord. May you dwell in our hearts, O dear Lord. Yes, in the name of Jesus Christ. Bwana ni asante, maana kuna mambo inaanguka, kuna tawala zinaanguka, kuna ngome zinaanguka, kuna mipaka inaondolewa. Anointing ambayo ilikuwa na Joshua, I speak that anointing upon your dear servants in this house, O dear Lord. May you remember them, O dear Lord. I pray, Father, for that glory. I pray for that grace, Father, to be upon them, O dear Lord, as they lift out their hands up, O dear Lord. May you see the deepest part of their hearts, O dear Lord. Others are crying, Father, others have a lot of cry, O dear Lord. They have cried, Father, for many years, O God. But God, I want to thank you. It is coming to an end. Kuna milango ambayo Bwana unafunga ya kimapepo. Bwana, ili mlango ambao unaofungua ukaweze kuwa wazi. Unaambia mpendwa ya kwamba nimefungua mlango wazi mbele zako, na mlango ninaofungua hakuna awezaye kufunga. Shaladarabu zontalamazante gesekaladalimazeka reposeketekeliba zilimalandalamazeka montesekelidalabababu zotalabasandelebakulaliba maseketele mazanta yotalabazandele biyandolibazea rekesekate kaladalimazanta. Yes, Jesus, we thank you. We thank you, Lord. Lord, we thank you. Father, we pray for your presence. Father, we pray for your presence. Father, we pray for your presence, O dear Lord. Come down, O dear Lord. Show your power. Show your power. Shed your power, O dear Lord. Shed your power. Minister to us, Father, this day. Yes, yes, we open up our hearts, O dear Lord. We open up our mind, O dear Lord. Bwana, tunajiunganisha na neema yako. Tunajiunganisha na neema iliyotembea na Joshua Katika jina la Yesu Kristo uliyesema ya kwamba hutamwacha wala hutampungukia, tunaomba Bwana uweza huo ukawe juu yetu ewe Bwana, ili Bwana tukaweze kupenya katika jina la Yesu Kristo, na hakuna silaha yote itakayoinuliwa kinyume nasi itakaweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Father, I bless you. Father, I thank you. Bwana ukatubariki katika jina la Yesu nimeomba. Pigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Naomba tuketi. Amen. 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 Amen.